Ebana, baada ya jana kumalizika kwa fainali ya kombe la shirikisho kati ya Yanga ambao waliibuka mabingwa dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga kwa penalti 4-1, kuna video clip ambayo ina trendi sana mitandaoni kwa sasa ambayo inamuonyesha msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara akiwa kama kwenye tafrani kidogo kirushana maneno na rais wa TFF Bwana Wallace Karia, na video hiyo imepostiwa na baadhi ya wachambuzi wakubwa wa michezo hapa nchini Tanzania. Ila muda mfupi baada ya taarifa hiyo Haji Manara mwenyewe akatoa taarifa hiyo kuhusiana na hicho kilichotokea kati yake na Wallace Karia kwa kuandika kwamba tupo katika nchi ambayo chuki binafsi ni sehemu ya maisha yetu, hususan kwa watu ambao tunadhani wamefanikiwa kutuzidi. Nimeona video fupi za mwajiriwa wa kituo cha EFM Jemedari Saidi akisema nimemtukana matusi ya nguoni rais wa TFF, tena mbele ya viongozi wa serikali waliokuwepo jana uwanjani kwenye fainali ya Yanga na Coastal Union ambayo ilifanyika jijini Arusha. Imekuwa ni trendi dhidi yangu na dhidi ya klabu yangu ya Yanga kwa mwaka mzima sasa, kushambuliwa na huyo mtu kwa mambo ya uongo yenye kupalilia chuki dhidi yetu. Binafsi nimeshaulalamikia mara kadhaa uongozi wa EFM na kumtumia ushahidi kiongozi wa redio hiyo, posti na clip zake kadhaa zikinishambulia bila hata sababu, zenye lengo la kuharibu taswira yangu katika jamii. Nimetengeneza brandi yangu kwa muda mrefu na kwa maarifa makubwa. Nina heshima kubwa kwa uongozi wa shirikisho na ndiyo maana mara zote wamekuwa wakiniteua kuongoza kamati yao ya hamasa. Nina mahusiano mazuri na rais wa shirikisho, lakini kwa makusudi Jemedari ametuma video zisizo na sauti kisha kusema eti nimemtukana Rais Karia. Akaendelea kuongopa kwamba niliondolewa uwanjani na kutakiwa kurudi baadaye. Akaongopa eti sikusalimiana na Karia jukwaani wakati wa kukabidhiwa zawadi zetu za ushindi. Yote nilisamehe, ila hili lazima athibitishe beyond reasonable doubt kwamba nilimtukana Rais Karia. Wanasheria wangu na viongozi wangu wa Yanga wamenielekeza hili nisiliache hivi hivi. Haiwezekani brandi yangu ichafuliwe na mtu huyo huyo kila siku, tena bila hata sababu. Walitabiri kuama kwangu ndiyo anguko langu. Walichafua kwa kila kashfa, lakini Mungu wa mbinguni na ardhini alikuwa upande wangu. Nimefunzwa adabu kwetu na haitotokea kumtusi mtu matusi ya nguoni tena hadharani. Nimekuwa kichaa. Ameandika eti nimemtukana mbele ya viongozi kadhaa wa serikali wakiwemo mawaziri, wakuu wa mikoa, wenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa. Nimtukane mtu hadharani tena matusi ya nguoni? Chuki hizi ni za nini? Ebana, hivi ndivyo alivyoandika Haji Manara kuhusiana na taarifa hiyo ambayo ina trend kwa sasa mitandaoni kwamba alikuwa anatupiana maneno na Rais Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Sasa TFF wenyewe nao wametoa taarifa hii kwa kumfungulia mashtaka Haji Manara kutokana na hicho kitendo kupitia hii taarifa ambayo wameiweka ambayo inasema kwamba Secretariat ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefungua shauri mbele ya kamati ya maadili dhidi ya ofisa wa klabu ya Yanga Haji Manara kutokana na vitendo vya ukiukaji wa maadili. Kamati ya maadili kupitia kwa mwenyekiti wake tayari imepewa taarifa kuhusu malalamiko dhidi ya Manara, hivyo itapanga siku ya kusikiliza shauri hilo na mlalamikiwa atapewa taarifa. TFF inawakumbusha wanafamilia wa mpira wa miguu kuwa wanabanwa na katiba na kanuni mbalimbali za mchezo huo, hivyo wanatakiwa kuwa makini kwa vitendo na kauli zao kuhusu mpira wa miguu. Hii ndio taarifa ambayo wameitoa TFF wenyewe kuhusiana na kile kilichotokea kati ya Haji Manara na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Una comment gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea? Issue ni simple, unaweza ukachia comment yako hapo chini kupitia YouTube ya EastAfricaRadio, au unaweza kufuatilia mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya EastAfricaRadio, Twitter @EARadioFM na facebook.com/EastAfricaRadio.